Baada ya salamu, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia mimi na wewe kupata faradhi ya sala ya Isha na swala ya Taraweeh baadaye na witri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apokee ibada yetu hii na aitie insha Allah katika mizani ya amali zetu njema siku ya Kiyama. Na rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia ziwaendee watu wa nyumbani kwake, sahaba zake na watu wote wema. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, Ramadhani inaondoka zake, yamebakia masiku machache kabisa kuwa imekwenda kuyasadikisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, ayyaman ma'dudati, kwamba haya masiku ya Ramadhani ni machache mno kwa wale watu ambao wana nia ya kuyafunga, wala hayana taklifa kwa mfungaji, kwa sababu la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu hawapelekei watu sheria ila ile ambayo anajua wanaiweza. Alifahamu Mwenyezi Mungu kwamba kwa saumu watu hawawezi kufa, basi akatuletea huo wajibu kwamba tufunge saumu ya mwezi wa Ramadhani. Sasa alhamdulillah, leo ni mwezi 28, kesho 29. Kwa wale ambao walifikiri ni jambo kubwa, hatimaye limemalizika. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie amali zetu hizi. Ndugu zangu, kufunga kuna malengo yaliyowekwa na sheria yetu ukifunga. Kwa hiyo mwanzo hausumbui, mwisho ndio shida. Kwa kuwa sasa tunaelekea kwenda kumaliza saumu yetu ya Ramadhani, ni vizuri tukajiweka tayari kuishi baada ya Ramadhani. Ndani ya Ramadhani kuna mambo ambayo yalikuwa ni haramu kwetu, hatukuyafanya, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha kana yawmu siyama ahadikum fala yarfuth wala yafsuq wa in shatamahu akhuhu falyaqul inni mru'u saim. Ikishakuwa Ramadhani ishafika, basi mtu anatakiwa asiseme maneno mabaya machafu, lakini pia asitende vitendo vibaya vichafu. Na hata ikitokezea kwamba mwenzie amemgombeza, anataka kumchokoza wagombani, amwambie bwana, mie nimefunga. Mafhumu ya ujumla ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Ramadhani inatufunza kuwa watu wenye tabia njema, kwamba kila anayefunga mwezi wa Ramadhani anahifadhi ulimi wake, anahifadhi viungo vyake na mambo ambayo yatamuingiza kwenye ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya maisha ambayo tuliyoyaishi ya kimalaika katika mwezi wa Ramadhani, ni vizuri na sisi sasa tukayachukue na kwenda kuya practice katika hii miezi mingine. Maisha haya tuliyokuwa nayo, ukiyaishi ndani ya mwezi wa kawaida, utakuwa umefanya jambo kubwa na zuri sana. Hakuna jambo ambalo linafurahisha kwa Muislamu kama kuyaishi maisha haya nje ya Ramadhani, kwa sababu utakuwa umejiweka karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Ramadhani ni jina tu, lakini Ramadhani yenyewe ni yale mambo matukufu yanayopatikana ndani yake.
Sasa yale mambo ukifanikiwa kuyatumia katika nyakati hizi zingine yatatuweka mahala pazuri sana. Faida yake ya kwanza ni kwamba yatakusaidia kuinua imani yako. Imani itakaa vizuri, na ndiyo lengo letu. Hii imani inahitaji kulelewa, imani inahitaji kutengezwa, imani inahitaji kila wakati kukoshwa. Kwa hiyo wakati unaishi katika hii miezi mingine, jaribu kuilea imani yako, sababu imani inatakiwa iongezeke. Innal imana yazidu wa yanqus. Hii imani hii ina tabia ya kuzidi na ina tabia ya kupungua. Al-imanu yazidu bitaa. Hii imani huwa inaongezeka kwa kufanya mambo ya taa. Kama hivi umefunga, unasali, unatoa sadaka, unaamrisha mema na unakataza mabaya. Haya mambo yanakusaidia kuikuza imani yako. Lakini imani pia huwa inakufa. Inakufa, al-imanu yamutu bil ma'siyah. Imani inakufa kwa maasi. Kila ukifanya maasi, moyo unasinyaa, unakuwa mweusi. Ndio ule aliyosema Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Hapana, ni kweli nyoyo zao zimekuwa na kutu kwa sababu ya madhambi waliokuwa wanayachuma. Umetoka kujisafisha ndani ya mwezi wa Ramadhani, hatutarajii kukuona tena wewe unaishi na husda, unamhusudu mwenzio kwa neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum min fadlillah, wanawahusudu watu kwa zile fadhila ambazo Mwenyezi Mungu amewapa. Unasikia vibaya mwenzako kupata neema. Husda maana yake ni kuchukia neema ya mwenzio, watatamanna zawalu. Sio tu unachukia, unataka pia ile neema iondoke kwake, isibakie kwake. Na hili ni gonjwa baya kubwa limetumaliza Waislamu. Mwaweza kuwa mnasali msikiti mmoja, lakini husda baina yenu imejaa. Kwa nini huyu kawa pale? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini ana kile? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, dabba ilaikum daa al-umamu min qablikum, nyie watu nyie, angalieni, mmetambaliwa na gonjwa, gonjwa ambalo liliwatambalia watu waliokuwa kabla yenu. Innaha haliqa, la aqulu haliqatu sha'r walakin aqulu haliqatu din. Anasema ugonjwa huo ni kinyozi. Mimi sitaki kuambia kwamba haya maneno ya Mtume, mimi sitaki kuambieni kwamba huyo ni kinyozi wa nywele. Hapana, ugonjwa huo ukiingia kwenu, haliqatu din, inanyoa na dini yenu. Maana yake inaifuta kabisa na ile dini yenu, kwa sababu ukiwa na husda ni hatari sana. Ndio maana Mtume akaifananisha na kinyozi ananyoa ndevu, ananyoa nywele. Sasa haliqatu din inanyoa dini kabisa hii. Qalu wama hunna ya Rasulullah, wakamwambia ndio hayo magonjwa gani ya Rasulullah? Akasema alhasadu washahna. Hayo ilitoka zile alhasadu, husda. Ukiwa na husda, hata kama umetoka kwenye Ramadhani inafuta yote, unabakia zero. Usimhusudu mwenzio, kapewa na neema hiyo na Mungu, muombee dua, yaweza kukufaa wewe au ikawafaa wengine. Pana kukaa katika maisha ya fitna na nongwa, unamwona mwenzio katika kheri, unatamani Mungu amnyang'anye ile kheri, na wala hauna hakika Kwamba akimnyang'anya atakupa wewe. Hauna hakika kama akimnyang'anywa yeye utapewa wewe, inaweza kwenda kwa mwingine. Sasa kwa nini unajiumiza na mambo ya hovyo ya namna hii? Mshukuru Mungu kwa kila kile ambacho amekupa, nyenyekea kwake, muombe sana wewe akakufungulia. Mnyenyekee yeye tu, wala usifikiri kwamba ni mtu anayefanya hayo. Haya ni mambo ya Mungu. La takhda'anna limakhluqin ala tama'in fa inna dhalika naqsun minka fi ddini la yaqdiru mar'un an yu'tiyaka kharjalatan illa biidhni alladhi sawaka min at-tini. Asema usije ukapoteza utu wako ukanyenyekea watu wenzio kwa sababu ya tamaa. Hiyo dosari kwenye dini na inakupunguzia dini yako. Hawezi mtu kukupa wewe ila alichokadiria Mungu. Anachokupa ni kile Mungu amekadiria, kwa sababu riziki yenyewe inashuka kwa viwango maalum. Wama nunazziluhu illa biqadarin maalum, hatushushi riziki ila kwa kiwango maalum. Unapewa kwa kiasi chako kile kile ulichokadiriwa. Usifikie mahala ukadhani kwamba ungefanya vile ingekuwa hivi. Fa inna law taftahu amala shaitan, ningefanya hivi na kufungulia mambo ya kishaitani. We bakia unamtegemea Mwenyezi Mungu na ujue kwamba siku yako ikifika na wewe atakupa. Hapana kulazimisha mambo ambayo Mungu hajakupangia. La yaqdiru abdun an yu'tiyaka khardalatan, mtu hawezi kukupa hata tembe moja hivi ya khardali, illa biidhni alladhi sawaka min at-tin, ila kwa idhini ambaye Mwenyezi Mungu amekuwekea wewe kutoka kwenye sawaka min at-tin, alikutengeneza kutokana na udongo. Haya ndio maisha ya watu. Fala tastaizu qawiyan fatastaizu bihi fakun afifan wa'dhim hurmata ad-din. Kwa hiyo mimi na saa zangu, ndugu zangu, tumemaliza Ramadhani, basi tujipambe na hizi tabia zetu zote tulizokuwa nazo kabla ya Ramadhani, ili tuweze kuishi vizuri katika nyakati hizi na tuweze kufika katika daraja ya kupata pepo. Mimi na hakika kila Muislamu atapata pepo. Mimi na hakika wote, hakuna ambaye hatapata pepo. Safari fulani hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika, nimalizie hadithi sauti lenyewe linaenda hivi, asema kana nabii sallallahu alaihi wasallam jalisun maa ashabihi, alikuwa Mtume ameketi na masahaba zake. Waqal, alafu akasema yadkhul ala hadha albab, mnaona huu mlango huu, kwenye huu mlango ataingia mtu, rajul min ahli aljanna, kwenye huu mlango huu ataingia mtu katika watu wa peponi. Kwa hiyo watu wote wakataka kujua nani ataingia kwenye ule mlango. Hakupita moja, akaingia mtu katika ule mlango, asema walmau yaqtur min baini lihiyataihi, maji alikuwa anateremka kwenye ndevu zake kana vile ametoka kutawadha hivi. Akafika akakaa. Wajalasa hina intaha majlisi nabii, alikaa mahala alipoishia watu walipoishia kwenye kile kikao cha Mtume. Darasa likienda likamalizika, wakatoka. Ikarudia siku mbili. Siku ya tatu mtu mmoja akasema, ngoja mimi niende nikajue huyu jamaa na mambo gani anafanya. Sio kwenda kumroga mwenzako akapewa pepo, shukuru, usikasirike, jijue anapata nini huyu. Akakaa kwake siku tatu, ameenda kwake, fajalasa indahu thalathata ayyam, akakaa siku tatu, lakini yatafaqaduhu, anamchunguza, anafanya nini huyu, mbona amepewa pepo? Hakuona kitu cha kawaida.
Zaidi ya kwamba ikifika tu jioni huwa anafanya tahlili tu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Basi akamwambia, bwana wewe unafanya nini? Ndio akatoa siri. Mtume alisema wewe ni mtu wa peponi na umeingia mara mbili, imetokea wewe kwamba unatajwa ni mtu wa peponi, unafanya nini? Asa hakuna zaidi ya unayoona nayafanya kama unayofanya wewe, ghaira anni la ahsudu ahadan bi ni'mati an'amahu Allahu alayhi. Mimi bwana simuhusudu mtu yoyote kwa neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Mkampa basi ya kwake ile aishi nayo. Basi na sisi tumepata bahati, tumepata neema kubwa ya Uislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie Waislamu wazuri. Mwenyezi Mungu atupe kheri na baraka, atukubalie somo zetu, atutie wote peponi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna wanajjina minal ghammi wal karbil azim ومتعنا بنظر إلى وجهك الكريم. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتولى أمورنا وفك أسرانا وحسن خلاصنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Rabbika rabbi. Amina.
سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Amma yasifun.
أحسنت.
Naam, insha Allah tunakushukuru Sheikh Hassan, watu wamefurahi, Ujiji umefurahi saizi.